Sitaki kubishiwa, sawa? Kuondoka tunaondoka saa 8 usiku tunahama. Hii nyumba siwezi kuendelea kuishi hapa. Wewe unaangalia hapa nyumba kuna nini? Hatulipi kodi hapa.
Hatuondoki.
Nasema hivi tunaondoka leo usiku. Hivi unaangania nini hapa? Wewe una mwenye nyumba mna jambo lenu au sio? Naongea na wewe.
Nimekwambia niache.
Kuacha siwezi kuacha, nakwambia tunaondoka leo leo. Hii sio sehemu ya kukaa tena. Madeni yamekuwa makubwa. Hela mimi ndo najua uchungu. Najua natafutaje. Wewe unakuja kuleta maneno kwamba eti tubaki hapa.
Nimekwambia hatuondoki.
Tuondoki. Wewe na baba mwenye nyumba mna njama gani? Au unatembea naye? Umesikia?
Hayo ni mawazo yako, sio mawazo yangu. Nimekwambia hapa tuondoke. Yaani tuondoke kwa sababu ya kodi? Kweli? Wewe mwanaume una akili kweli?
Hivi unajua mimi nawapitia huko mnadhania ni kodi tu. Ni mangapi? Nimesingiziwa mambo mangapi kwenye huu mtaa? Mimi nataka tuhame. Ikawa mambo vizuri. Ukinibishia utaniona mbaya. Umesikia? Sijawahi kuvunjia heshima hata siku hii. Sijawahi kuvunjia heshima hata siku hii. Lakini leo nataka nikuvunjie heshima kama utakuwa unanibishia na mimi.
Ondoka nimesema.
Baba, umesema tunaondoka?
Mwanangu wewe.
Hii. Sasa baba, huku kuna marafiki zangu niliowazoea, eh? Hasa tukihamia huko tunapohamia nitacheza na kina nani? Alafu shule nimepazoea karibu tu hapo. Hata kwa miguu naenda. Lakini huko tutapohamia itakuwa mbali sana baba.
Wewe kelele huko utashindwa. Ukisikia watu wazima wanaongea sipendagi upige pige kelele, sawa?
Ah, basi. Basi acha tuende.
Unaenda wapi naye?
Naenda huko kucheza hapo nyuma.
Umeona? Umeshamwathiri hadi mtoto. Sasa alikuwa sio kunijibiza mimi.
Anakuelimisha, hajakujibu, anakuelimisha.
Semaje? Anielimishe, afanyeje? Leo tunaondoka. Na nitakutuka matusi yote leo kama unanibishia leo na kutoka kila tusi duniani. Mbavu wewe. Wewe unataka kunipata.
Baba, mwenye nyumba anakuja! Mwenye nyumba anakuja! Funga mlango.
Odia.
Karibu. Hii mwenye nyumba. Ah, sijambo, shikamoo.
Jambo. Marhaba.
Hii.
Babako nimemkuta?
Baba amesafiri ameenda Morogoro.
Ah, babako anacheza na hela yangu eh.
Ah. Baba ameenda Morogoro kutafuta hela huko, kufuatilia mishemishe zake. Akirudi amesema atakuletea hela yako. Wala usijali baba mwenye nyumba.
Yaani nampigia simu apokei, mara hapatikani. Anarudi lini amekwambia?
Naona kama atarudi kesho kutwa, sijui hivi hata sijui lini. Maana hajaniambia amemwaga mama.
Ah. Basi sawa, mimi naenda.
Ah, unaondoka? Sawa. Yule wasalimie. Yule. Yule. Baba. Baba. Ameshaondoka.
Yaani Sele. Sele. Wewe ni mwanaume, mtoto wa kwanza. Nimekupenda sana. Njoo niwaone mwanangu, njoo, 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 njoo. Kutoka na akili. Mwanangu umenikushia mambo makubwa sana, sawa? Safi sana mwanangu. Yaani katika siku umenifurahisha ndo leo. Yaani leo sasa kubeba kama watoto Sasa hilo watoto lina akili, sijuti mwanangu.
Nishike baba.
Wewe kwanza, wewe ushi mwanangu, wewe ni mtoto wa kwanza, halafu ni mtoto wa kiume mwenye akili. Sasa naanza kushirikisha vitu vyangu wewe. Sawa? Leo nakubatiza wewe ni Sele Mipango. Sawa? Sele Mipango. Sele, unajua mwanangu, mama yako anashindoga kunielewa. Sawa? Mimi nataka tuhamie nyumba nzuri. Sawa? Hii nyumba mara ina mipanya, nyumba kuta zimeshaisha, zimeharibika. Nataka tuende kwenye nyumba mpya. Sawa?
Kweli baba.
Mtoto wangu wewe unasifiwa na wewe ukirudi nyumbani na kina Abu mnafurahi nyumba nzuri. Hii nyumba ni kujiaibisha. Hii nyumba sio ya hadhi yangu mimi.
Alafu baba, leo usiku lazima tuhame.
Naam.
Hata mama tukimwacha atalipa kodi yeye mwenyewe, sisi tunahama.
Mwana. Sele Mipango, una akili sana wewe mtoto. Saa 8 usiku tunaondoka. Sisi ni wanaume, sawa?
Ndio.
Sele, wewe sio mtoto. Sema sisi ni wanaume.
Sisi ni wanaume.
Tunahama usiku.
Tunahama usiku.
Hichi ni kama kiapo.
Sisi ni wanaume.
Sisi ni wanaume.
Tunahama leo saa 8 usiku.
Tunahama leo saa 8. Baba huyo anakuja, kimbia. Hii. Baba mwenye nyumba. Kumbe alikuwa hajaondoka. Baba, tumlipe tu tuendelee kukaa hapa. Baba, hela si zipo ndani. Alafu nimegundua kitu kimoja. Dawa deni kulipa.